Sisi kama walezi katika swala zima la kuelezea nini tunafanya, lakini pia na kuelezea fursa tulizonazo. Semina iliyotolewa leo nyinyi mmeona, imeonyesha kabisa namna ambavyo Shirika la Madini la Taifa pamoja na kutekeleza ile jukumu lake kuu la kuwekeza kwa niaba ya serikali, lakini pia limekuwa na mkakati maalum wa kuangalia makundi maalum ya Watanzania. Na hii ni kutokana na dhana kwamba madini haya ni kwa ajili ya Watanzania na kuna watu ambao hawawezi kupata fursa ya kuweza kunufaika nayo. Sasa kwa kuwa sisi tuko kwa niaba ya serikali na hata haya makundi maalum ni wananchi wa nchi hii ambao serikali ina jukumu la kuwahudumia na sisi tunahudumia kwa niaba, basi tunao huo mkakati maalum kwa ajili ya kuwahudumia makundi hayo. Kuna kundi la kwanza la wenye ulemavu wa ngozi, albino, mmeona tumekuwa tunawahudumia siku nyingi na pia tumewapatia mradi kwa wao kuendesha na kujipatia kipato. Kundi la pili ni Wanawake na Samia. Nyie mnafahamu kundi la wanawake ni jeshi kubwa. Mkiangalia hata sensa ya 2022 wanawake ni 51%. Lakini ukiangalia sekta ya madini imekuwa kama ni sekta ngumu kwa mwanamke. Sasa sisi tumeingilia katikati kuona kwamba sekta hii inakuwa ni jumuishi. Riziki inayopatikana kwenye sekta basi inufaishe watu wote, likiwemo ile kundi maalum kubwa la wanawake. Kundi hili limeitwa Wanawake na Samia. Mwasisi wake ni mkuu wa mkoa hapa Dodoma sasa hivi, wakati huo akiwa mkuu wa mkoa wa Geita. Sasa tuna hilo jukumu la kuwalea wanawake hawa, na kupitia hii bidhaa yetu mlioiona, nishati safi mbadala wa briquette, tumeona makundi haya yawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaachana na kutumia nishati chafu na watumie hii nishati safi ya kupikia. Kwa kufanya hivyo, tumeweza kuwapa uwakala, lakini kuna makundi mengine pia tumewapa makontena kwa ajili ya kuuzia hii bidhaa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamwezesha mwanamke popote alipo ili aunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Haya makundi yameanzishwa na tunawalea, pamoja na fursa zingine tunawapa, lakini fursa kubwa ni ya kuwapa uwakala wa kusambaza hii nishati safi ya kupikia ambayo tunaamini kulingana na wingi wao na uwajibikaji wao kwenye kutafuta nishati ya kupikia, hawa ndo mabalozi sahihi wa kueneza hii nishati safi ya kupikia. Makundi mengine yapo, hayako hapa, wewe unayafahamu, yako kule Geita ambapo tumeamua kuwawezesha nao wachimbe. Tuliwapa elimu wakaelewa, tukawapatia leseni wanayo. Sasa hivi tunawapatia vifaa, wanachimba, wana mgodi wao kule Masumbwe, na muda si mrefu wataanza kufikia dhahabu. Lengo ni kwamba tumesema lazima tuwawezeshe waweze kuchimba mpaka wapate dhahabu, wakaweza wapate pesa. Hayo ni makundi ya viziwi ambao wasikii. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais ya uchumi na ustawi jumuishi kwa Watanzania wote bila kumwacha mtu yoyote